Asante. Kwa majina naitwa John Chaula, ni mjomba wa marehemu Brigita Raia Mbembela. Naam. Kiukweli ilikuwa ni kipindi cha majonzi mazito sana kwa familia, ndugu na jamaa kwa ujumla ambao walihusika katika ule msiba. Tunashukuru Mungu hatukupungukiwa, walitusindikiza mpaka Tunduma na hatimaye tukamstiri ndugu yetu pale Tunduma. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya jamaa, ndugu na marafiki walioshiriki kumsindikiza mjomba wetu Neema. Taarifa zilikuwa ni za kweli. Ni moja ya gari katika msafara wetu, gari aina ya Toyota Alphard ilipata ajali maeneo ya Igurusi na tulimpoteza mtu mmoja kati ya wasindikizaji.
Huyo ambaye alifariki
Yes, alifariki.
alikuwa ni nani?
Alikuwa ni ndugu upande wa kina Mbembela, ni sehemu ya familia naye tuseme.
Kwenye gari kuna watu wangapi?
Ile gari nadhani ilikuwa na watu watano kama sikosei, ilikuwa na watu watano kwa sababu ilikuwa mbele yetu, kwa hiyo sikuweza kuconfirm watu wako wangapi, lakini nadhani ilikuwa na watu watano kwa hesabu ilivyokuwepo pale.
Wale wengine nini ambacho kiliendelea baada ya ajali ile?
Wale wengine walipata majeruhi ya kawaida na baada ya kwenda hospitalini walitibiwa na kuruhusiwa kuendelea tu na majukumu yao mengine ya kila siku.
Walitibiwa kwenye hospitali gani?
Hospitali ya Rufaa mkoa wa Mbeya.
Poleni sana.
Asante sana.
Chanzo cha ajali ilikuwa ni nini mpaka kupata ajali gari moja wakati msafara ulikuwa ni mrefu?
Chanzo inasadikika ni matuta ambayo yapo eneo la Igurusi ambayo yalikuwa hayana alama za pundamilia kuonyesha kwamba kuna matuta. Kwa hiyo hicho ndio chanzo ambacho kilisababisha gari kutoka kwenye barabara na kuingia kwenye korongo.
Sasa baada ya tukio lile kutokea, msiba ulikuwaje? Au mliendelea na safari au ilibidi tena mtengeneze tena kituo pale Igurusi?
Pale Igurusi tulisimama kwa muda almost dakika 45. Baada ya hapo tuliteua baadhi ya watu ambao waliendelea kufuatilia hali za ndugu zetu waliokuwa wamekimbizwa hospitali ya rufaa, na sisi tuliendelea na msafara kuelekea Tunduma mkoani Songwe.
Sawa. Yule ambaye alifariki tayari ashazikwa ama akati
Naam, alishazikwa siku iliyofuata. Siku ile alizikwa Neema, siku iliyofuata alizikwa yule marehemu maeneo ya Mbozi.
ni sehemu tofauti na Neema alipozikwa?
Naam, ni eneo tofauti na alikozikwa Neema.
Poleni sana.
Asante.
Sasa jana mkapokea taarifa ya msiba mwingine wa baada, kwa sababu mlikuwa mpo gizani, hamjui kwamba amefariki ama yuko au yuko mzima, lakini taarifa imetoka rasmi baada ya siku 8 Brigita anaye ametoka. Taarifa hizi kwako wewe ulifuatilia taarifa hizi, ulizipokea?
Tulipokea kwa uchungu na kwa huzuni. Swala la kifo siku zote huwezi ukapokea taarifa kwa furaha, isipokuwa tu yote tunamshukuru Mungu kwa sababu tumempata ndugu yetu angali ni ameshafariki, lakini tumepata mwili, tunahitaji tukaustiri mwili wake sehemu ambayo tunaelekea Tunduma mkoani Songwe.
Watu wanajiuliza siku 8 akiwa chini kwenye kifusi mpaka kuja kupatikana mwili wake. Mwili upo kwenye hali gani?
Mwili bado umeonekana uko vizuri, haujaharibika kwamba umeharibika sana, uko vizuri.
Taarifa za mwanzo zinaeleza kwamba kuna baadhi ya viungo, kwa maana ya macho hayakuwepo. Ni kweli?
Si kweli kwamba macho hayapo, viungo vyote vipo, ila mazingira aliyokufa, manake mtu ukisha kufa unatakiwa uandaliwe, lakini sasa alishakufa katika mazingira hayo, kwa hiyo kuandaliwa lazima amekufa katika mazingira magumu, mwili hauwezi ukawa uko sawa, isipokuwa nadhani kwa sasa hivi akiwa ameshaandaliwa na ndugu zetu wataalamu wa mochwari pale, mwili uko vizuri. Naam.
Kwa nyinyi mlipofuatilia mwili ulikuta kwenye mazingira gani? Kwa maana ilikuwa ni chini kabisa, kwenye floor ya chini kabisa, ama ulikuwa ni au ulikuwa katikati?
Kwa kweli kwenye eneo la tukio sisi hatukuwepo na hatukuruhusiwa kuingia kule, isipokuwa sisi tuliambiwa tusubiri Amana. Kwa hiyo taarifa tulikuwa tunazipata Amana, na hata mwili umeletwa tukiwa tupo Amana, tulivyoutambua tumeutambua tukiwa Amana. Kwa hiyo kwenye eneo la tukio sisi kama familia hatukuwepo, serikali ndio iliyokuwa inashughulika na jambo hili.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Nimepata mtihani. Zile Misiba mitatu sasa kwenye familia mfululizo. Poleni sana.
Asante, huo ni mpango wa Mungu. Sisi wanadamu hatuwezi kuuzuia. Mipango yetu na mipango ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Wanadamu tunatamani tungefanya hivi, lakini Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukazungumzia lolote lile zaidi ya kwamba tumeyapokea. Tunashukuru Mungu, maisha yataendelea tu.
Sasa taratibu za mazishi zikoje kwa Brigita?
Kwa Bridget ni kwamba sasa hivi sehemu ya familia wameshaenda mochwari, na utaratibu, ratiba yetu hapa tunaendelea na maombolezo hapa nyumbani saa 3 mpaka saa 4:30 itakuwa ni muda wa kupata chakula, na tukishapata chakula kuanzia saa 4:30 tutaelekea pale kanisani Tabata kanisa kuu, usharika wa KKKT. Na mwili ukitoka mochwari hautaletwa hapa nyumbani, bali wataenda direct kanisani, na mara baada ya ibada tutaanza safari yetu kuelekea Tunduma mkoani Mbeya kwa ajili ya kwenda kuustiri mwili wa marehemu hiyo siku ya kesho tarehe 26.
Watu sawa, watu wanauliza Brigita na Neema wana uhusiano gani? Yaani kwa
Bridget na Neema ni mtu na dadake, nyonyo moja.
nini moja. Okay, na wamebaki ndugu wangapi?
Katika familia sasa hivi wamebakia wawili.
Wawili. Au wawili wote ni wa kiume au wa kike na wa kiume?
Amebakia wa kike mmoja Sarafina na wa kiume anaitwa John. Kwa hiyo wamebaki watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Au Sarafina na John wapo hapa?
Sarafina yupo Tunduma, tangu tuende naye kwenye msiba wa Neema alibaki pale na mama, lakini John tupo naye ameshaenda mochwari.
Pole sana.
Asante, tunashukuru.
Sawa, shukrani.
Haya, asante.
Sawa kiongozi.
Asante sana.
Barikiwe.
Haya, poa. Nenda nao hapo barabarani.
Basi kumbe mwite mama nani? Mama Nesi.
Sawa.
Ngoja nikamwite mama Nesi. Leta hiyo. Ngoja ni. Mama Yohana, mama mkubwa yupo mama Yohana.
Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo.
Wana nani au na John nitakutana nao pale barabarani. Mimi nimewaambia tusimame tu hapo barabarani hapo ili wao wasinani.
Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa hapa ni nyumbani kwa
Wale waliosema wanne.
Patakuwa.
marehemu.